Vituo hivi vya kupigia kura na kutekeleza haki yetu ya kikatiba ya kupiga kura. Nashukuru kwamba hali ya hewa nayo imekuwa nzuri, maana usiku kulikuwa kuna mvua, tukawa tuna wasiwasi kidogo, lakini alhamdulillah naona jua limetoka, wananchi wako kwa wingi kupiga kura, na mimi nafurahi kwamba nimefika hapa, nimetekeleza wajibu wangu wa kikatiba. Nashukuru.
Ushahidi kama umepiga kura, kwenye alama kuonyesha kama umepiga kura, lakini ningependa kuiona hiyo.
Na nazo mbili, hii na hii. Kwa hiyo tukishapiga kura haina tatizo lolote, na nadhani utaratibu uliowekwa ni mzuri sana. Nimeridhika na maandalizi na hatua zote za upigaji kura.
Mheshimiwa Rais, hapa si pale pa kuuliza ahadi gani utazitoa, labda kwa overall kampeni mwaka huu unaizungumzaje kampeni ilivyokwenda visiwa vya Unguja na Pemba kwa chama chako cha Mapinduzi na kwa wapinzani wako wote 11 vyama zao ambao walinadi sera zao?
Kikubwa cha kushukuru ni kwamba tumefanya kampeni ndani ya siku 46 na hatukusikia uvunjifu wa sheria. Hilo ni la msingi sana, kwa sababu tuliahidi kufanya kampeni za kistaarabu, tuliahidi amani katika nchi yetu katika kipindi chote cha kampeni, na ndicho tulichofanya. Sisi Chama cha Mapinduzi tunajivunia sana kwamba kwa kweli tumefanya kampeni za kistaarabu, tumeafikia makundi yote, lakini tunamshukuru Mungu kwamba ile amani tuliyokuwa tunaizungumza imepatikana katika kipindi chote. Hadi leo tunakuja kupiga kura, amani bado imetawala katika nchi yetu, na ni matarajio yetu kwamba baada ya matokeo kutoka, basi amani hii itaendelea vile vile.
Labda kwa swali lingine, pamoja kwamba ulikuwa ukishughulika na chama chako kunadi sera, definitely vyama vingine ulizisikia sera zao wakitangaza kuahidi wananchi, wengine wanasema watajenga daraja hapa, labda wapinzani wako unaonaje sasa kuelekea siku hii ya mwisho?
Ndio. Kwanza niseme nawashukuru na nawapongeza kwa sababu kwanza kujitoa tu kuja kugombea nalo ni jambo zuri, ni jambo la kikatiba, ni jambo ambalo limewapa uhuru wa kutokea, kujitokeza na kugombea. Wamefanya hivyo na tumekwenda vizuri. Kwenye nafasi ya urais wa Zanzibar kwa mfano, tuko watu 11. Demokrasia ya hali ya juu kabisa, na wote wamefanya kampeni. Nawashukuru sana kwa kufanya kampeni, na niwashukuru wananchi kwa ujumla kwamba kipindi chote cha kampeni tumeweza kulinda amani tuliyokuwa nayo, na toka jana vyombo vya ulinzi na watu wa tume wameendelea kupiga kura kwa amani, na leo kama hali mnavyoiona amani imetawala. Hili kwetu ndio la msingi kuliko yote. Lakini kwa maana ya sera tumezisikia, sisi tunasema sera bora ni sera za CCM.
Una matumaini ya kushinda kwa kiasi gani?
Ni vigumu kusema namba, lakini ni matumaini yetu makubwa kwamba kwa tulioyafanya katika nchi hii, na ni matarajio yetu kwamba wananchi wataendelea kutuunga mkono.
Itatokea umeshindwa, labda utakubali matokeo?
Tusiingie katika kufikiria mambo ambayo hayafikiriki. Kwa nini tufikirie hivyo? Cha msingi tusubiri matokeo.
Mheshimiwa, labda swali la mwisho, unatoa wito gani sasa kwa wewe ushipiga kura mapema hivi, wengine ndio wanaelekea kwa sababu kura mwisho saa 10.
Ndio.
Tuko live, wengine wanakusikiza nini kwa wananchi sasa?
Na
Wapige, wasio na hofu, wasio na wasiwasi, kisha kupiga kura kama kazi nyumbani, whatever.
washajihisha wananchi wote wa Zanzibar kwamba wale ambao wameshafika vituoni na kupiga kura, na washukuru sana kwa kutoka na kuja kupiga kura mapema. Lakini sote ni mashahidi, nikiwemo mimi mwenyewe nimekuja hapa, utaratibu ni mzuri, maandalizi ni mazuri. Kwa hiyo wale wote ambao bado wako nyumbani, na wasihi watoke waje wapige kura mapema kabla ya saa 10 ili tuweze kukamilisha haki yetu hii ya kikatiba ya kila mtu kumchagua yule ambaye angependa kumchagua.
Mama Mariam, umepiga kura, unaonaje hali hiyo? Tayari umeshapiga kura.
Hali naiona shwari na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuamsha salama siku ya leo tuliokuwa tukizungumzia kwa muda mrefu. Oktoba 29 imewadia, tuko salama na nimeweza kuja kutimiza wajibu wangu wa kikatiba na mimi kwa kupiga kura. Nimepiga kura, nimemaliza, lakini nitoe tu wito kwa kila mtu aliye nyumbani ambaye hajafika hapa.
Sasa kina mama.
Shime shime, akina mama, vijana, watoto ambao mmevuka umri wa miaka 18 mliojiandikisha, tafadhalini tutoke tuje tumuunge mkono rais wetu.
Asante sana mama, nakutakieni kila la heri. Sitokuuliza kura umempa nani, nitajua tu. Asante sana, kila la heri.
Ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amemaliza hili zoezi na sasa ana
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, huyo alikuwa tayari kama walivyosikia mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo ameambatana na mkewe Mama Mariam Mwinyi. Tayari wameshatimiza haki yao ya kikatiba ya kupiga kura, naye wametoa.